Hii ni Mtoro TV.
Mwanzo wake, kati yake mpaka mwisho wake bado itabaki kuwa ni tamu ama itabaki kuwa ni starehe. Oweni katika wale mliopendezwa nao katika wanawake wawili, watatu, wanne, matumizi halali ya kutumiwa na wana wa Adamu. Naitwa Mwalimu Mbwana Musa Mbwana, utakuwa nami katika kipindi cha Maarifa ya Uislamu hapa hapa Mtoro TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha mata ibnu adam inqataa amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariyah, ilmun yuntafau bihi, au waladun salih yad'u lah. Sadaqa Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada zisizokuwa na kifani za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni katika ibada kubwa, ni katika ibada zenye malipo makubwa sana. Ibada nyingi Allah tabaraka wa taala ametuambia na kutuamrisha sisi tufanye. Aqimu sala wa atu zaka, sisi tufanye, tusimamishe sala, tutoe zaka. Wa aslihu dhata bainikum, tengenezeni sulhu kati yenu sisi. Lakini suala la kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 33 Allah azza wa jalla anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, lakini pia naihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndugu zangu, ulimwengu leo umefeli. Tukisema ulimwengu tunamaanisha wakaazi wa ulimwengu leo wengi wamefeli kwa kutoka katika njia ya takwa Allah. Uchamungu ni nini? Uchamungu una tafsiri nyingi sana za kiwana wa chuoni, lakini sie tuzitizame mbili tu nyepesi tutakazozielewa. Tafsiri ya uchamungu ni kupenda kile anachokipenda Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, japo moyo wako kutokana na mazonge na maisha ya kidunia inaweza ikawa moyo unakipenda kitu hicho. Pamoja na kuwa moyo wako unakipenda, lakini kwa kuwa Allah tabaraka wa taala hakipendi, we ukakiwacha, huo ndo uchamungu. Na kukichukia kile anachokichukia Allah tabaraka wa taala, japo moyo wako ukawa unapenda. Kwa hiyo ni vice versa, yani ni kuchukia kile anachokichukia Allah hata kama moyo wako unapenda, na kupenda kile ambacho anakipenda Allah tabaraka wa taala japo moyo wako unachukia. Hii ni tafsiri ya kwanza ya uchaji wa Allah tabaraka wa taala. Lakini tafsiri ya pili ni pale mwanadamu anapokuwa na sifa ya kuacha kitu kwa sababu ya Allah, sio akamwacha Mungu kwa sababu ya kitu. Hii ni tafsiri nyepesi ambayo tunaiandika kwenye status zetu, tunaandika FB kwetu, tunaandika sijui kwenye Instagram, lakini shida huwa inakuja katika kutekeleza. Yani mwanadamu aache kitu kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala na asimuache Allah kwa sababu ya kitu. Hii ni tafsiri nyingine ya uchaji wa Allah tabaraka wa taala. Naihusia nafsi yangu kwa moyo wa dhati, moyo mkunjufu juu ya kumcha Allah, na wewe ndugu yangu mtazamaji pia na kuhusia, ili dunia iwe ni sehemu salama ya kutengeneza akhira yetu tunakoelekea. Ndugu zangu, Katika kipindi kilichopita tulitizama hadithi, maneno bora kutoka katika kinywa bora cha yule aliye bora, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, maneno ambayo yangetosha kama yangeliwekwa katika katiba za nchi za duniani leo, ingewekwa katika miongozo ya taasisi zetu leo, ikawa kwa maneno yale tu ndio mwongozo wa taasisi, ndio mwongozo wa nchi, ndio mwongozo wa dola, ndio mwongozo wa familia. Subhanallah, hii dunia ingekuwa ni reception ya janna, ingekuwa ni mapokezi ya peponi. Yani huko duniani, lakini unaanza kupata barakatu minal janna, baraka na kheri kutoka katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala, lakini tuyatizame maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alisema mwanadamu anapokufa matendo yake yote hukatika na hubaki sehemu ya mambo matatu. Haya katika matendo yake kama aliyatenda duniani, basi yale malipo yake ataendelea kuyapata japo yuko kaburini kwake. Kati ya yale mambo matatu tulitizama, kuna sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Alhamdulillah, tulieleza kwa vile kiwango cha elimu alichoturuzuku Allah tabaraka wa taala katika kueleza. Lakini jambo la pili tuliangalia ilmun yuntafau bihi, elimu yenye kupatwa manufaa. Jambo la tatu tulitizama waladun salih yad'u lah, mtoto mwema atakaye kuombea dua. Ndugu zangu katika imani, mambo haya matatu yatamnufaisha mtu katika kaburi, kaburi ambalo ndiyo sehemu ya tatu, kituo kitatu cha tatu ambacho kitamnufaisha mtu, lazima afike pale. Haya yatamnufaisha akiwa katika kituo kile. Ndugu zangu, tunalitaja kaburi na kila mmoja aingize katika kichwa chake, kwa sababu hii ni nyumba ya lazima mtu kuishi. Yani sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kwanza ni awalu manzilin min manazilil akhira, kaburi ni nyumba ya mwanzo katika nyumba za akhira. Hii ni sifa yake nambari moja. Lakini sifa nambari mbili ni akhiru manzilin min manazilid dunya, ni nyumba ya mwisho katika nyumba za duniani. Sifa ya pili hiyo. Sifa ya tatu ni raudhan min riyadhil jannati lissalihin, kaburi litakuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi kwa aliye mwema. Lakini sifa ya nne ni hufratun min hufratin nirani, kwa mtu mwovu, lisu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni kwa mtu atakayekwenda katika nyumba ile akiwa ni mtu mwovu. Ndugu zangu, huwa tunafanya juhudi sana sisi katika kurekebisha majumba yetu, na si haramu. Mtu asidhani kuwa ni haramu kuweka marumaru nyumba yake, kuweka tiles nyumba yake, kuweka mapambo mazuri kama tunavyoyaona majumba. Si haramu ndugu zangu, si haramu tena, si haramu hasa, lakini tunatakiwa matayarisho zaidi ya hayo tuyafanye katika nyumba yetu ya milele, katika nyumba ambayo malipo ya yale ambayo tumeyafanya utaanza kuyaona katika eneo lile. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tukiifasiri hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndiyo tunaelimika nayo hapa, namna bora ya kuweka marumaru kama ilivyo marumaru ya nyumba yako ni kutoa sadakatun jaria, ni kutoa sadaka. Umekuta sehemu kuna ujenzi wa madrasa, madrasa hii inahitaji kuwekwa bati, basi toa bati moja. Sema ya Rabbi, na mimi natoa bati moja, hili ni bati la kaburini kwangu. Inahitaji tiles madrasa, toa basi na wewe Boksi moja ya tiles. Nasema katika namna yoyote ile ambayo Allah tabaraka wa taala atakujalia katika utoaji, basi na wewe toa, ili iwe ni sadakatun jaria yako, iwe ni katika neema yako ya hii nyumba ambayo tunaenda nayo, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, katutajia vitu ambavyo hivyo vitatusaidia tutakapokwenda katika nyumba hiyo. Kwa hiyo waladun salihi yad'u lah, kitu cha tatu alisema Bwana Mtume ni mtoto mwema, mtoto atakaye kuombea dua. Sehemu hii ya pili tutatizama ni namna gani anapatikana mtoto aliye mwema kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwa mujibu wa mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni namna gani tunampata mtoto aliyekuwa mwema. Ndugu zangu, kwanza wema ni upi? Tunapozungumzia wema ni yale matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Yale matendo ambayo yanampendezesha Allah tabaraka wa taala, hayo ndiyo matendo mema. Kwa lugha nyepesi, ikiwa mtoto atakuwa anayatenda matendo haya, umeacha mtoto ambaye atakuwa anayafanya mambo ya kumridhisha Allah na ya kumpendezesha Allah tabaraka wa taala, wewe utakuwa umeacha waladun saleh, na mtoto huyu itakuwa ni moja ya krediti zako, ni moja ya vitu vitakavyokusaidia ndani ya mwanandani wako. Kwanza anaanza kutafutiwa mama ama baba aliye mwema. Yaani mtoto mwema mwanzo wa upatikanaji wake ni pale ambapo mwanaume anatafuta mama na huyu mama naye atafuta mume, lakini kwa kigezo cha kuwa wema. Wema utamjuaje? Na kila mtu yuko kwao. We kaka unamjuaje kwamba huyu sasa ni mwema? Ama we dada wamjuaje kwamba huyu sasa ni mwema? Tunachopaswa hapa tutizame yule anayeyajua yaliyofichikana katika vifua vya watu. Huyu ndiye tufate guidance yake, mwongozo wake. Tuiangalie Qur'anul Karim, tuangalie mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanatuelekeza nini. Allah tabaraka wa taala katika sura ya pili hii ni tabia, hii ni ibada ya kimaumbile. Allah anatuambia kwamba fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu wa fawahida. Allah tabaraka wa taala anatuambia oeni katika wale mliopendezwa nao katika wanawake wawili, watatu, wanne. Ikiwa mtaogopea basi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja. Lengo la mada ama darasa yetu sio kuelezea ukeweza ama ndoa ya mke zaidi ya mmoja, hapana, lakini ni hii amri ya Mungu ya sisi waume kutakiwa kuwa na wenza. Tunaipata katika aya hii. Allah atuambia tuoe. Stara ya mwanaume ni kuwa na mwenza, ni kuwa na mke, ndiyo stara yake. The same kama ilivyo mtoto wa kike, na yeye awe na mali atakavyokuwa, awe na kazi atakavyokuwa, lakini hatokuwa na heshima mbele ya jamii kama hana mume. Na hata mwanaume naye awe na wadhifa atakaokuwa nao, awe tajiri atakavyokuwa, awe na ilmu atakavyokuwa, lakini hana mke, tayari ile sehemu ya haiba yake, ule haiba yake wanasema itakuwa imepotea na imani yake mbele ya wanajamii wengine. Kwa hiyo tutakiwa tuoe, ama wakina dada watakiwa muolewe kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala atoa hii amri. Sasa tunampataje huyu mama aliyemwema? Huyu mama aliyemwema anapatikana kwa maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tunkahu lmar'atu biarba'in, Anaolewa mwanamke kwa mambo manne. Sifa nne ndizo ambazo watu huzitazama katika kuchukua wenza wao, watu wa kuishi nao katika maisha. Bwana Mtume asema watu huchukua wenza kwa mali zao, kuangalia huyu mtu ana mali, huyu mtu ana kasbi, ana uchumi, kama nitakuwa naye mashallah atanionyesha channels na mimi na kutoka hivyo. Mfano wa mifano ambayo wewe unayo unaweza ukaiweka. Kwa hiyo watu hufuatilia kipato, lakini jambo la pili watu hufuatilia uzuri, mashallah, na hili ndio wengi huwa wanajikita katika eneo hilo. Mfululizo wa darasa zetu mbele tutakuja kuona hasara ya kila kimoja, faida na hasara ya kila kimoja katika hizi sifa. Ikiwa mtu atang'ang'ania hicho tu, ni ipi faida ataipata na ni hasara ipi ataipata baadaye. Lakini jambo la tatu, watu hutizama ukoo. Ukoo ule una sharafu, ukoo ule ni mzuri, ukoo ule ni watu wenye heshima bwana, katika mtaa, katika nchi na mfano kama hivyo, hadhi yao. Kwa na mimi kama nitachukua mtoto wao pale, basi na mimi nitakuwa ni mwenye hiyo sharafu. Lakini jambo la nne, Mtume anasema kwa dini yake, kwa dini ya huyo mwanamke. Sasa dini ni nini? Dini ni nini? Dini ni mavazi, dini ni utembeaji, dini ni maneno, ama dini ni nini? Ndugu zangu, tunapaswa tujue dini ni mfumo wa maisha anayoishi mwanadamu. Kilugha hiyo ndiyo dini. Ama kwa mujibu wa Uislamu, dini ni mfumo anaopaswa aishi mwanadamu akifuata radhi za Allah tabaraka wa taala, amri na sheria za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na ndio maana dini anayopaswa aifuate mtu ni dini ya Uislamu. Ndugu zangu, kuna aina mbili za dini. Kuna dini ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini kuna dini za watu, watu waliojitengenezea dini zao. Sasa katika dini walizojitengenezea watu kuna makundi matatu ya dini. Kuna dini ya ushirikina, kuna dini ya utawa na kuna dini ya ukafiri. Ushirikina ni nini? Ushirikina ni ule mfumo wa maisha ya mtu akimjalia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala wasaidizi, au akikitegemea kitu pamoja na kitu hicho anamtegemea na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Watu hawa wakitenda mambo yao huwa wana ule msemo eti kwamba ukibebwa bwana jishikie. Mungu kesha kubeba, Mungu kesha kuleta duniani, Mungu kesha kupa biashara, wataka nini tena kingine? Basi jishikize. Kujishikiza kwenyewe maana yake ni kutegemea nje ya nguvu ya Allah tabaraka wa taala. Hawa ni washirikina, ama huyu ni mshirikina. Lakini kundi la pili ni utawa. Utawa ni mfumo wa maisha ya watu ambao wao wanajitenga na zile neema alizoziweka Allah tabaraka wa taala, matumizi halali ya kutumiwa na wana wa Adamu. Watu hawa unaweza ukakuta hawaoi wala hawaolewi, yani hiyo ndo mifumo yao. Kimwambia bwana leo tutoke kidogo, labda twende tukatizame wanyama, anakwambia wewe utajitoa kwenye twaa ya Mungu, unaenda kwenye anasa bwana. Hapana. Unaona, kwa hiyo hawa wanajitenga na neema za Mungu, yani kwenda kutizama wanyama anakwambia ni anasa, wakati Allah si anatuambia fasiru fil ardhi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, tembeeni nyie katika ardhi mkaone vipi waliishi waliokuwa kabla yenu. Kama walikuwa wema nanyi muwe wema, kama walikuwa waovu muone vipi Mungu aliwafanya watu waovu. Kwa sisi kwetu Tanzania hapa kuna Bagamoyo, kuna Kilwa, tuambiwa sijui kuna jahazi la watu waliotaka kuharibu misikiti, Allah kageuza jahazi liwekuwa jiwe. Sasa ndio uende ukatizame.
Nguvu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini mfumo wa kitawa wao wanasema hapana, hivi vitu hapana, hawaoi wala hawaolewi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio mcha Mungu wa wote katika watu, lakini alioa. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni familia inayotoka katika uti wa mgongo wa mcha Mungu kuliko wote, lakini waliolewa wakina Fatima. Ona, kwa hiyo hao ndio watawa. Lakini pia kuna dini ya kafiri. Makafiri hawa wao ni kupingana tu na amri ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mtume anapotuambia fadhifar bidhati din, mpate mwenye dini. Wewe mwanaume ukienda kutafuta huyo mke mtarajiwa, nenda katafute mwenye dini. Dini unayotakiwa kwenda kuitizama, usije ukavamia ukavaana na mtu mwenye dini kumbe ya utawa, mwenye dini kumbe ya ushirikina, mwenye dini kumbe ya ukafiri. Hii dini iliyokusudiwa hapa ni dini ya Uislamu. Uislamu ni dini nini? Uislamu ni ule mfumo wa maisha ya mwanadamu kukubali kila analolisema Mungu na kuliwacha kila alilolikataza Mungu. Mtu mwenye sifa hii, huyu ni Muislamu na ndio dini. Kwa hiyo yule ambaye unatakiwa umpwenti, na ndio sifa ambayo Mtume anasema ing'ang'anie hii mwanaume kuitizama mwenye dini. Kwa lugha nyepesi, mtizame yule ambaye anakatazika na lile alilolikataza Allah, analifuata lile aliloliamrisha Allah tabaraka wa taala. Kwa upande wa wakina dada, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia walezi wao, idha atakum man tardhaunahu dina, atakapokujieni yule ambaye mutairidhia dini yake ni ya Uislamu, mmeiridhia dini yake kuwa ni Uislamu. Definition ya dini ndio ile ile tuliotangulia kuisema. Huyu naye asije akaja mtu mkaangalia dini tu, kumbe dini yenyewe ni utawa. Siku mbili tatu wanaolewa binti, bwana hatolewi ndani, huyo anakaa ndani. Kama tutavyokuja kuona katika darsa zinazofuata, zipo ndoa ambazo zimeharibika. Binti aulizwa asema, jamani, mimi niko ndani, tukaa jiko la gesi. Maana hata jiko pia kuna wakati linatolewa nje kwenda kubadilishwa, mimi hata sitoki humu ndani, yani ni ndani. Kwa hiyo huyu mume aliyemuoa yeye, mafuhumu yake ya dini ni hiyo, kumkea mume, yani kumkea mke. Kishaambiwa bwana, mke yuko chini yako, utakuja ulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ni kumweka ndani zaidi ya kuku, maana hata kuku nao huwa wanaachiwa, wanaenda kutembea, wanarudi jioni. Si katika mafuhumu hayo. Allah tabaraka wa taala akituwezesha katika vipindi vinavyofuata, Allah atupe umri, atupe uwezo, atupe afya, tutakuja kujifunza mengi kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anawaambia walezi, atakapokujieni yule ambaye mumeiridhia dini yake na tabia yake kuwa ni njema ya Uislamu, fazawijuhu, basi huyo mpeni mke mtoto wenu. Na kule nako tuambiwa huyu sasa ndo atakuwa ni mke halali wa kwenda kuoa. Hili ni katika hatua ya kwanza, ngazi ya kwanza ya kwenda kumpata waladun saleh yad'u la, mtoto mwema atakayetuombea dua. Baraka wa taala atujalie, atufikishe twende katika ngazi ya tatu, yani hatua ama sehemu ya tatu, ya nne na ya tano katika mafundisho haya, baada ya kutizama hatua ya kwanza ya namna ya kumpata waladun saleh. Tumwombe Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasikia. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.